Mamia ya Wakristo nje ya kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini wakifika kwa ibada ya Jumapili ya Matawi. Ni Jumapili ambayo Wakristo huadhimisha kwa ukumbusho wa Yesu Kristo alipoingia katika mji wa Yerusalemu. Jumapili hii hujiri wiki moja tu kabla ya sherehe za kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, waliokuwa nje wakihakikisha kila mmoja ana matawi hata wasafiri. Mjini Eldoret, Askofu Cornelius Korir aliongoza misa hiyo katika kanisa la Kikatoliki la Cathedral, ambapo aliwahimiza Wakristo kuiga mfano wa Kristo kwa kusema ukweli na pia kuwataka viongozi kuwajibika.
Mara mtu anasema amechukua pesa, baadaye anatuambia it has been cleared. Then baadaye anarudi tena kushika mtu. Sasa ukweli ni wapi? Tunataka viongozi wasimamie ukweli, waambie wananchi wa Kenya ukweli.
Matamshi yanayoungwa mkono na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala.
Let the masses, the ordinary mwananchi, be part and parcel of fighting corruption as they get this season where Christ has taught us the virtues of self-control and sacrifice for the sake of others.
Huko Nyeri, waumini walifika katika kanisa la Giakibei eneo la Mathira kuadhimisha siku hii. Kasisi Peter Githinji akiwahimiza Wakristo kuwaombea waliouawa na waliokamatwa wakieneza Injili katika mataifa yanayokabiliwa na vita.
We pray for those persecuted, especially those following her congregation, especially those who died. From our country, a certain sister called Judith, a lady from Central but brought up in Kabani, lad, that she was persecuted and others are still held hostage in Yemen.
Papa Mtakatifu Francis akihimiza mataifa kuwapa hifadhi wale walioathirika kutokana na vita vinavyoendelea katika mataifa yao kama vile Syria, alipoongoza misa katika kanisa la St. Peter's Basilica. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.